Tuombe kwa sababu tuweze kusikia neno, itakuwa ya baraka. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, twakushukuru na twaliinua jina lako kwa sababu ya kutupea nafasi ingine kuingia katika nyumba la maombi, na ili Baba tukutane na wewe Bwana. Ni asante Bwana kwa sababu umetayarisha askofu wetu ili akawe neno akuweza kujenga roho zetu. Baba, tuamwombea baraka zako anaposimama mbele zetu, na ili Baba Jehova Mungu anapoleta neno lako likawa la furaha katika mioyo yetu. Na Baba, sisi tunapoketi mbele zako, tuomba Bwana Jehova tuketi tukitulia, tusikie kutoka kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na tunakushukuru. Amen. Karibu sana askofu.
Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Pungiane mikono, haleluya. Amen. Tukiketi ni vizuri. Praise God, praise God. Amen. Praise God. Hallelujah. Leo tunaendelea katika fundisho. Wale Wednesday, we are talking let the Lord, let your horn be exalted. Let your horn be exalted. Na through the grace of God tuliweza kutazama in the book of First Samuel 1 and 2, chapter 2 verse 1 and 2. Hapo ndipo tulisoma and tukanena habari ya pembe ambazo zimenakiliwa katika Biblia, tukasema there is five exalted horn in the scripture, five exalted horn in the scripture, pembe ambazo zimeinuka na zimetajwa katika Biblia. Tukaona pembe ya Hana, tukaona ya Mesia ama David, na tukaona Israeli, tukaona pembe ya mwenye haki, na tukaona mojawapo ilinenwa na one of the psalmist akasema pembe yangu imeinuka, na kwa hivyo tukazitazama hizo na tukasema neno hili, from this fact it is clear that a horn is figurative statement refer to the power, authority, kingship and etc. Tunapomaanisha kuinuka, twamaanisha ya kwamba ni jambo ambalo in area of power, in area of authority, in area of kingship and others. Na tukaangalia tukaona ya kwamba ni vizuri, jambo lile ningetaka ujue ni kwamba Mungu ndiye husaidia mtu ili pembe yake ipate kuinuka. Kabla tuone pembe inainuka through prayer, let us read in the book of Psalms 148 verse 14. Psalms 148 verse 14. Mungu ndiye huwezesha mtu. Either tunaangalia 5, 6 ways ambazo your horn can be exalted, lakini the key word ni kwamba Mungu ndiye huwezesha. Katika Psalms 148 verse 14, yeye ndiye huwezesha. Biblia inasema naye amewainulia watu wake pembe, sifa za utauwa wake wote, wana wa Israeli, watu walio karibu naye. Haleluya! Naye amewainulia watu wake pembe, sifa za utauwa wake wote.
Sijui nani na Kiingereza tusomee. NIV inasema, and he has exalted the horn of his people. Iwe in authority, iwe in the business, iwe in any area ambapo mtu huinuka, anainuka kwa ajili Mungu amependa yeye ainuke. Na ndiposa mwandikaji anasema vizuri, naye amewainulia watu wake pembe. And he has exalted the horn of his people. Pembe ya mtu hainuki kwa sababu yake, lakini inainuka kwa sababu ya Mungu. Mungu ndiye husaidia mtu kuinuka mahali popote. Ndiposa tunasema any level ainua mtu. Twende katika Psalm 70, 75 verse 6. 75 verse 6. Nataka kuleta hiyo ili ushike na uone ya kwamba ni Mungu huinua mtu. Ni Mungu huinua mtu. Tuanze, waambieni waliojivuna msijivune, na wasio haki msiinue pembe, msiinue pembe yenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi. Kwa maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokao heshima, mbali ni Mungu ndiye ahukumaye, humfidhili huyu na kumuinua huyu. Ukiangalia verse 7, maana Mungu ndiye ahukumiaye, anamhifidhi huyu ama anamshusha huyu na kumuinua huyu mwingine. Kwa hivyo nataka uwaze mawazo yako ninapofundisha fundisho hili, uweze kujua ya kwamba ni Mungu humuinua mtu. Haijalishi the position, haijalishi ile hali umekuwa nayo, Mungu anaweza shusha mtu ili wewe upate kuinuka. Praise God. Bwana sifiwe. Na ndiposa mwandikaji wa Zaburi anasema, waambieni wanaojivuna wasijivune, na wasio haki pembe zao. Msiinue pembe yenu wala msinene kwa shingo ya kiburi, maana si kutoka mashariki ama magharibi mtu huinuliwa, lakini ni Bwana huinua mtu. Bwana asifiwe. Yeye anaposema ya kwamba Mungu anaweza kukuinulia pembe, wewe unaweza kuwa exalted to a certain level, to a certain position. Mashariki haitoki magharibi, lakini kuna Mungu anaweza haijalishi umekuwa to a certain position, anaweza kukuinua mahali umekuwa upandishwe katika level nyingine, maana yeye ndiye anainulia watu wake pembe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata mchana wa leo anaweza kukuinua ndivyo ilivyokuwa jana, uone ya kwamba umeinuliwa na umeenda to a certain. Your horn can be exalted. Na moja tukasema it is through prayer. Through prayer. Kupitia maombi. Through prayer. Na ndio tunasema pembe ya Hana. Pembe ya Hana. Turudi katika First Samuel chapter 2. Pembe ya Hana, anasema pembe yangu imeinuka. Lakini ukifanya your Bible expositions unaweza ona ya kwamba pembe moyo.
Katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa nafurahia wokovu wako Bwana, kwa maana hakuna yoyote aliye ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Nataka ataenda Shilo, aende aombe Mungu ili Mungu aweze Praise God. Bwana asifiwe. Na akaamua hiyo ya kwamba nitaingia Shilo. Shilo ilikuwa ni mahali Waisraeli walikuwa wanakutana, na akapanda, na kule katika hema ya kukutania kulikuwa na kuhani jina lake aliitwa Eli. Twende katika Biblia yetu katika chapter 10 verse, na Hana alikuwa akinena moyoni mwake, ndipo midomo yake tu ilionekana kama yake isisikiwe. Kwa hivyo huyo Eli akamdhani ya kuwa ni mlevi. Ndipo Eli akamwambia, je, hatarini, achilia divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi si kunywa divai wala kileo, na roho yangu mbele za Bwana. Bwana sasa, praise God. Pembe inainuka kupitia maombi. Unaweza mimina moyo wako, maana Hana anamwambia Eli, mlevi, na mimi si mwanamke wa kuwa mlevi, lakini kile nimefanya, nimemimina moyo wangu mbele za Bwana. Kwa hivyo kupitia Mungu inaweza kuinua. Haleluya. Watu wa Mungu amimine moyo mbele za Bwana. Hata alipofanyika yanaweza fanyika kupitia maombi, kupitia. You can move from this position to another level kupitia maombi, si kwa njia ya kuhongana, si kwa njia ya kutoa pesa, lakini huyu Mungu anainua mtu toka mavumbini na kumuinua na kumketisha na wafalme, anaweza kutenda kwa ajili ya maisha yako, anaweza kukuinua kutoka ile level umekuwa kwa njia ya kuomba Bwana. Hana alidhihakiwa. Sasa Hana baada ya kupigiwa muujiza, kupata baraka, kupata mtoto Samueli, anasema moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wako. Praise the Lord. Kwa ajili ya Bwana, si kwa ajili ya jambo lingine lolote ya Bwana. Haleluya. Mungu huinulia watu wake. Saa zingine ni vyema kujua tunatafutana na watu, tunatafuta sasa. Most of the Christians wameacha na kutoka kwa watu, lakini Hana alijua msaada wake ni kutoka Bwana. Zaburi 146 mstari wa 3 watuonesha wokovu hauwezi patikana kwa mtu mwingine wowote ila ni kwa Bwana peke yake. Neno lasema, nianze mstari wa pili, nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu ningali ni hai. Msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Bwana sasa, msitumainie ambaye hakuna wokovu kwake. Praise God. Ni vema kumtumainia Bwana hata kama una mambo gani, ni vizuri kumtumainia Bwana. Angalia kama ana kuhani hangepata msaada, maana Eli kama binadamu kuliko aone Ana ni mwombaji, ni mtu ambaye ako mbele za Bwana, anaona mwanamke mlevi, anaona mwanamke mlevi na anamwambia mwanamke, utalewa mpaka lini? Lakini ukimtumaini Bwana, wokovu wako unaweza patikana. Jina la Bwana libarikiwe. Anaweza kuinua pembe yako. Wengi wamekosa kufaulu kwa sababu tumekuwa na ile hali ya kutumainia wanadamu, kutumainia wakuu. Nisipofunguliwa mlango na fulani, nisiposaidiwa na mtu fulani. Wapendwa, ninataka usikie ya kwamba kuliko kutafuta msaada nje, tafuta msaada kwa Mungu aishie milele. Praise the Lord. Usitumainie wakuu, mtumainie Mungu. Msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Wokovu unapatikana kwa huyu Mungu peke yake. Vizuri, maana Mungu wetu ndiye aliye na msaada kwa sababu ya ushindi wetu. 118 verse 15. Our victory inatokana na Mungu. Aha. Ushindi wetu unatokana na Mungu, na ndio maana tunastahili kumshangilia. 14, nguvu zangu, wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwa mwenye haki. Mkono wa kuume wa Praise the Lord. Hemani mwa Elkana, hemani mwa Elkana kukasikika sauti. Praise God. Praise God. Tangu alipomwambia hemani kwako kunaweza sikika sauti ya sifa, kunaweza imbo wimbo mpya hemani mwa mwenye haki. Nguzo ya ina Bwana naye ameweka haki. Praise the Lord. Can you imagine this lady? Nilipokuwa nikijaribu kuingia kwa maandiko, niliona anatabiri, anainua mnyonge, anawaketisha na wakuu. Amen. Amen. Can you imagine, ama ufikirie anamaanisha nini? Kijana Samueli na wakuu. Samueli aliyezaliwa na Hana. Samueli huyu ndiye mfalme katika Israeli. Baada ya Israeli kukataa uongozi wa Samueli na waamuzi, Judges. Soma from the book of Judges chapter 1. Baada ya Joshua kufa, uongozi wa Israeli ulibaki kwa Judges, na Judges wakaendelea kuwa viongozi waamuzi toka wakati wa Joshua kufa, waamuzi wakachukua, na ndio maana tuna kitabu cha Waamuzi, tuna kitabu cha Judges, maana at that time kulikuwa na waamuzi. Katika waamuzi, the last judge tunasema alikuwa Samueli, na ndiposa Waisraeli walipofika nchi ya Kanaani wakatamani wafalme kama. Haleluya. Praise.